Sniper. AJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up now. Peace up. I'll at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi, nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi.
Yaani nimechoka, njaa inaniuma, nimemiss chips. Hii sasa hivi bado kweli?
Sisi muda tayari.
Shoga yangu wewe, yaani siku Ezekiel akikukamata rangi zote wamina utaacha kuziona huku duniani.
Hii ngoma nyingine hapa hapati kitu. Kwanza muda tayari tuliamsha.
Yaani umetoka kule unafika hapa afu unanigomea rafiki yangu mambo gani?
Una haraka, siwezi kuingia ndani.
Sasa sikia. Sawa. Kwangu hii kwangu ni kama neema. Ulijua kabisa tutakutana na wewe ni yako ilikuwa kuja kwangu ndio maana umevaa hivi. Utie hata baraka, unywe hata maji ndio utaondoka.
Naogopa mimi.
Ah, Zaituni bwana. Mbona sherehe na watu wanaenda shamba?
Sitaki mimi.
Ah, tulia basi.
Unafanya nini Ezekiel? Mimi sitaki.
Piga mwisho.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya korona. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa na mafua makali, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Ili kujikinga na ugonjwa huu, zingatia yafuatayo. Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu za mikono. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua au kikohozi. Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya au piga simu nambari 0800 11 0124 au 0800 11 0125 bila malipo.
Shoga yangu, mbona leo umepoa? Tangu umekuja hapa kimya, hata uongei wala nini, vipi? Na sio kawaida yako.
Nani wewe, acha tu. Yaani hapa nipo na mawazo.
Mawazo ya nini tena?
Si jana.
Jana imefanyaje?
Si huyu yule muuza chips ananiambia twende kwake. Sasa mbona mnacheka?
Aka, endelea, tunakusikiliza.
Kaenda.
Mlivyoenda.
Tulivyofika kule saa akabadilika, akataka. Mimi nikakataa, akasema mimi mwanafunzi siwezi kufanya hivyo. Akaniambia kwani ukiwa mwanafunzi huwezi kufanya? Nikamwambia ndio, naogopa. Yeye akanivutia ndani mpaka ndani. Sasa mnanicheka nini?
Bwana ongea kama mtu mzima, sio unaongea jingatangata hapa. Ulikuwa huko, ulikuwa ongea kama hivyo eh? Tupe mchapo tumalizie. Kwa hapo kuvutia ndani ukampa.
Ndio, lakini sikulizia.
Shoga yangu, ukipata mimba.
Mimi hapa ndo nachokiwaza, sio hata nikipata mimba itakuwaje.
Yaani nasipati picha babako alivyokuwa mkali.
Shoga yangu.
Wewe unazidi kunipa wasiwasi bwana.
Nakwambia rafiki yangu ikitokea hivyo babako si unamjua?
Ila usiogope, uwezo ukapata mimba mara moja tu, au ndo mchezo wako?
Hamna, sio hata mchezo wangu, umeanzia kwake.
Basi uweze kupata mimba, bahati mbaya, Mungu mwenyewe anajua bahati mbaya, usijali mwana. Uweze kupata mimba. Ila shoga yangu kama ndo umepata mimba kweli. Hey.
Haya, mjaze mwenzio tu hapo.
Hamna kweli, mara moja nitie mimba. Hata usijali mwana.
Sawa.
Mama Zaituni.
Bemu mama.
Hii nyumba sasa hivi imeharibika sana. Kama malezi yakiwa mabaya ndani ya nyumba, basi watoto wanakuwa wanaharibika sana. Lakini haya yote ni wewe hapo. Kwa sababu wewe ndio waziri wa huku ndani. Mimi nina msimamo mkali sana.
Nawajibika kivipi peke yangu bila wewe?
Asalamu alaykum baba. Wa alaykum salaam.
Wewe ulienda wapi?
Baba, nimetoka msikitini.
Kwani unapenda uongo? Sisi wote tulikuwa msikitini, mbona hatuja kuona?
Baba, uliposalia ndipo na mimi niliposalia, labda tutakuwa tumepishana.
Hivi mwanangu, kuna kitu gani wewe unachokosa kwangu? Hela ya shule nakupa. Kila unachokihitaji mimi nakupa. Una matatizo gani? Wewe kunivua mimi nguo? Ulikuwa kwamba hunielewi na ndio matokeo yake yametokea haya hapa. Siniangalie mimi, angalia hiyo karatasi hiyo. Haya, niambie. Na huo ujauzito wa nani? Nimekwambia hivi, toka hapa.
Baba.
AJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up.
Ngumu ukiwa unataka shi vizuri, maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi, nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri, mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi, shuka mbayo hilali wezi jua na kuguni, maskini upo kichwani na utajiri kitabuni, rumba lisha nogo swazi sojabu kusha sabuni, maisha kila kiatokea nazidi ntolea mbavuni, mama bado anatabika japo achoki kubuni, dada lishadanganyika kwa maisha ya uzunguni, dinga napokwenda rest naona nipunguze huni, akili nayo ada kuna mbaya wangu ni hali duni, uongo na uchukia ila sometimes nanokoa, jua maisha ni mahesabu, uzidisha ulichotoa. Kivipi nife maji kiwa maji yana oxygen, mitaa imepinda kushinda mgongo wa Volkswagen. Twende. Ikiwa kasia imekatika na mtumbu imetoboka, mvuvi usingoje meli, pambana uweze kukoka. Akili tuko sawa, ila makopo tunokota, maana pesa sio maji, kila mtu aweze chota. Elimu ya bongo comedy ilo ya burudani, wa maskini kisa ada na nyang'anyo mtihani.